Kufuatia hatua ya Jeshi la Polisi Tanzania kuwashikilia kwa ajili ya kuwapeleka mahakamani wanaharakati Dr. Willibrod Slaa, Boniface Mwabukusi pamoja na Mpalakula Nyagali kwa kile kinachoelezwa kuwa ni makosa ya uchochezi na uhaini, Mlimani TV imepata wasaa kuzungumza na wananchi ili kufahamu uelewa wao juu ya makosa hayo na hasa uhaini.
Kwa majina naitwa Elizabeth.
Okay, unafahamu nini maana ya neno uhaini?
Uhaini ni ile hali ya mtu kutaka kufanya mageuzi au ni kile kitendo cha uasi ambacho mtu anapanga kinyume labda na nchi yake au na kitu chochote kile ambacho hakipo kwenye mustakabali, lakini yeye ana nia ya kwamba kukipindua, na huyo mtu anakuwa ni mtu ambaye anajulikana. Yeah.
Swala la uhaini kama wanavyotamka viongozi wakuu wa nchi yetu, wanakosea sana wananchi, kwa sababu swala la uhaini ni swala zito sana kiasi kwamba kama wanaitamka tu kwa uwepesi kwamba mtu anapewa kesi ya uhaini wakati anatetea maslahi ya nchi, ni kosa kubwa sana. Kama tunajenga nyumba moja, haina haja kugombania fito. Nafikiri ingekuwa ni vizuri watu waeleweshane kwa hoja, washindane kwa hoja. Kama huyu mtu anayetetea swala la bandari kama limebasishwa kwa haki, atetee kwa hoja. Anayekataa naye aongee kwa hoja. Mwisho wa siku tupate suluhisho. Sio kama labda mtu akikataa hoja yake kwamba swala la bandari mkataba ni mbovu, anapewa kesi la uhaini. Ile ni tatizo, kwa sababu ukimpa kesi la uhaini, na maana kama tunalibomoa tubomoe wote, kama tungetengeneza tutengeneze wote. Asikia sio kwamba anayepinga apewe kesi ya uhaini. Hilo ni tatizo.
Aidha, Mlimani TV imezungumza na mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, Anna Henga, kuhusiana na jambo hilo.
Kosa la uhaini kwa Kiingereza linaitwa treason. Ni kosa ambalo lipo katika sheria zetu. Tena katika makosa ambayo yana adhabu ya kifo ni kosa la uhaini, adhabu ya kunyongwa. Maanake kuna adhabu ya kuua bila kuua kwa kukusudia, inaitwa murder, na kutaka kuipindua serikali au treason. Sisi tunapinga adhabu ya kifo, lakini pia nitaka tuseme tu kwa jinsi ambavyo ni kosa kubwa. Ni kosa kubwa sana, inaitwa capital offenses kwa lugha ya kitaalamu. Sasa uhaini, mtu anaposema uhaini maana yake nini? Maana yake ni mtu ambaye kwa Kiswahili anasema tu kupindua serikali au kutaka kupindua serikali iliyoko madarakani. Hiyo ndio inaitwa uhaini. Na mtu ambaye anataka kupindua serikali ni maana anataka aingie madarakani. Au anataka mtu anayempendekeza yeye aingie madarakani. Kwa hiyo rais aliyeko kwenye power au kwenye nguvu wakati huo, maana anataka amuondoe, awepo rais mwingine au liwepo jeshi na kadhalika.
Pia Anna Henga ameeleza viashiria mbalimbali vinavyopelekea mtu kuwa na kosa la uhaini.
Sasa uhaini una mambo mengi, lakini vitatu ndio vya muhimu ili uweze kusema sasa wewe ni mhaini. Kwanza, wewe unaandaa vita au umefanya vita kutaka kumpindua rais aliyeko madarakani. Wanasema waging war. Waging war maana wewe unaandaa vita au tayari vita sasa unaipigana. Kwa sababu wengine wanaandaa hajafika kwamba wanapigana. Mwingine ameshaanza na kupigana kabisa. Kwa hiyo hiyo ni component ya kwanza au ni sehemu ya kwanza ya uhaini. Lakini ya pili ni kwamba unamtarget, unamlenga yule rais aliyeko madarakani. Mtu anaweza taka kuanzisha vita, kaanza kuanzisha vurugu, basi labda anataka anamlenga labda mwenyekiti wa kijiji au anamlenga mkurugenzi wa haki za binadamu, au analenga taasisi fulani, lakini wewe unakuwa unamlenga yule yule. Ugomvi wako ni rais aliyeko madarakani, ndio humtaki manake. Kwa hiyo hiyo ni uhaini. Komponenti ya tatu ni kwamba unasaidia adui. Unamsaidia adui kwa maana kwamba wewe ni Mtanzania na hii uhaini anafanya mtu ambaye ni Mtanzania. Ambaye ni Mtanzania mara nyingi kwamba kwa hiyo anafanya huu uhaini ni kwamba anamsaidia mtu wa nje, aidha ni wa nje ya nchi au ni mtu ambaye ana mahusiano ya nje au mtu ambaye hayuko katika system yoyote kuweza kutaka system ya Tanzania kuweza kutaka kumuondoa rais.
Jessica John, Mlimani TV, elimu kwanza.